Moving on, it's a big blow to Azimio Brigade, especially in the coast region, as all the four Taita Taveta members of parliament from Azimio declined to participate in anti-government protests, instead supporting the government of the day. The members of parliament asked for forgiveness from the president during the interdenominational Thanksgiving service in Mwatate. Hezron Kimari with the details of that particular meeting.
It's a big boost to Kenya Kwanza troop as four Taita Taveta Azimio leaders vow not to participate in the anti-government protest, instead support the government.
Kama bunge letu la kaunti ya Taita Taveta hatufanyi kazi kivyama, tunafanya kazi pamoja ili tuweze kukusupport.
Hautasikia kelele yoyote Taveta. And I want to assure you, Your Excellency, kama kuna chochote kibaya ulisikia kutoka Taveta kwa hizo siku za nyuma ambazo zimepita, on behalf of the people of Taita Taveta and on behalf of my people of Taveta, I want to ask you for forgiveness, and I want to assure you, Your Excellency, that I will walk with you.
Maandamano hatutafanya. And to say it categorically. Hawa maaskofu wanatuombea usiku na mchana. Majority of them have been our advisors. Wanatuambia nyenyekeeni kwa rais ili barabara yetu ishe, mzima ifanyike, mambo yasonge.
Kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais, mimi nafanya na kazi na wewe full 100%. Wewe ndio tutasaidia na hili jimbo. So mimi niko kwako sana Mheshimiwa Rais.
The president continued to accuse opposition for putting the country in shame at the international level by destroying properties and economy.
Na tulikuwa tunaendelea na kusikizana vile tunaweza kupata pesa karibu dola bilioni 1 ya kukamilisha hizo barabara. Sasa juzi jana amenitumania akaniambia, ile ulitumana ulikuwa unasema tujenge ama tubomoe, kwa sababu ameona last week tumeenda kubomoa ile expressway walitusaidia kujenga, tumeenda kubomoa sijui barabara gani. Sasa wanauliza ni sisi hatukusikia vizuri, mlisema mnataka pesa ya kujenga ama ya kubomoa? Kwa sababu kama ni ya kubomoa, sisi hatuna pesa ya kubomoa. Sasa so we must stop this nonsense. Ama namna gani jameni? We must stop embarrassing ourselves before the international community.
All Kenyans are equal, and we should not try to use our communities as shields for our evil designs. Maandamano yale yatasaidia nini? Kwanza ni maandamano ambayo wao wanataka kushinikiza kwamba kuwe na serikali ya nusu mkate ambayo tumeona athari zake.
This was said during the interdenominational thanks service held in Mwatunge in Mwatate. Hezron Kimari.
Moving on.